Tuna chuo chetu cha Marine hapa Mwanza. Ni chuo ambacho tuna wataalamu wetu wa kutosha. Kwa hiyo niwaombe sana wavuvi, niwaombe sana watu wanaotumia bahari, wanatumia maziwa, wanatumia mito, wanaotaka kujifunza mambo ya baharini, mambo ya marine, basi waje kwenye chuo chetu cha hapa Mwanza. Hiki chuo chetu cha Mwanza kimekubalika katika zile nchi 14 zote kwamba ndio kiwe chuo chetu cha kutoa mafunzo kwenye swala la wanamaji. Kwa hiyo ni chuo ni kizuri, kina vifaa vya kutosha. Kwa hiyo niwaombe wale wote wanataka kujifunza mambo yote ya marine, mambo ya baharini, mambo ya wanamaji, basi waende kwenye chuo chetu, na nimetoa maelekezo, mafunzo yatakuwa kwa bei nafuu sana. Ni jambo la aibu kama we muda wote safari yako unapitia majini alafu huwezi hata kujua kuogelea. Ni vizuri ukaogelea. Kuna leo na kesho limetokea, unaweza wewe mwenyewe ukajikuta umekuwa salama. Kwa hiyo tutumie, na pia kunapo yale maboya namna ya kuyavaa, kuna mafunzo ya kila aina. Kwa hiyo naombe sana Watanzania watakaopata nafasi, watakaopenda basi waende kwenye chuo chetu cha Marine. Kama nilivyosema, bei ni ndogo na vijana wetu wako tayari kwa ajili ya kutoa hayo mafunzo.
Kwa ufupi, afande ulitupa maelekezo tufanye operation maalum katika ziwa Victoria kupambana na uhalifu. Operation hiyo ilifanyika kuanzia tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2021 kufuatia kikao cha pamoja katika mikoa ya kanda ya ziwa ambao sisi tulikuwa wenyeji na kiliongozwa na Afande Commissioner Operation na mafunzo. Maazimio yaliwekwa na miongoni mwa maazimio hayo ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha maeneo yote ya ziwa yanakuwa tulivu na wale wahalifu wote wanakamatwa. Na tulifanya hivyo mkoa wa Mwanza, tulikuwa tumeibiwa mashine 11 za boti na zote ziliweza kupatikana miongoni mwa wahalifu ambao wengi wao walikamatwa na hivi punde watafikishwa mahakamani. Vile vile kulikuwa na nyavu 15 zilikamatwa. Operation hiyo imekuwa mafanikio sana. Tumekuwa tukishirikiana na vikundi vya uvuvi pamoja na wale BMU, Beach Management Unit, pamoja na idara za uvuvi kupitia maafisa wao wa uvuvi. Kwa operation hiyo inaendelea katika visiwa vya kule Sengerema, Buchosa, Ukerewe pamoja na Ukara. Tunafanya vizuri afande, na kwa sasa hivi hali katika ziwa kwa ujumla wake ni shwari.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Ndagire Azaria Makubi, ni mkuu wa Chuo cha Polisi Wanamaji Mwanza. Chuo cha Polisi Wanamaji Mwanza kinatoa mafunzo ya wanamaji kwa askari wa jeshi la polisi, lakini pia kwa watumishi wa taasisi zingine za serikali na binafsi. Kinatoa mafunzo kwa mtu mmoja mmoja. Mafunzo yanayotolewa pale ni mafunzo ya usalama majini ambayo yanahusisha kujiokoa na kuokoa watu wengine majini. Kuna mafunzo ya kuogelea, mafunzo ya uzamiaji. Chuo kinao wataalamu wa kutosha wa kutoa mafunzo hayo. Tumeona majanga makubwa yanatokea ziwani, baharini na watu wengi wanapoteza maisha kwa sababu hawana ujuzi au mbinu za kujiokoa au kuokoa watu wengine majini. Hivyo chuo kimetoa fursa kwa mtu yeyote, taasisi ya serikali au binafsi, kuleta watumishi au watu wao kwa ajili ya kupata mafunzo katika chuo chetu.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.